Angalia kitabu cha Ezekiel 37
Turabe muri Ezekiyeli 37,
ambapo Bwana anamuita mtumishi wake Ezekieli, anamwambia njoo nikuoneshe.
aho umwami yahamagaye umukozi wiwe Ezekiyeli, akamubwira ati ngo ndakwereke.
Ezekieli akafuata katika roho, akampeleka bondeni,
Ezekiyeli arakurikira mu mpwemu, amutwara mu kiyaya, amutwara mu kiyaya.
akampeleka bondeni. Alivyomfikisha bondeni, akaona mifupa mingi.
Amaze kumutwara mu kiyaya, abona amagufa menshi.
Akamuuliza Ezekieli, je, mifupa hii inaweza kuwa hai tena?
Aramubaza Ezekiyeli ati mbega aya magufa arashobora kuronka ubugingo?
Akamwambia, wewe wajua Bwana.
Ati ni wowe ubizi Uhoraho.
Akasema, itabirie mifupa hii.
Ati ivugishwe ko aya magufa.
Ezekieli akatabiri kwa hiyo mifupa.
Ezekiyeli avugishwa kuri ayo magufa.
Mifupa hiyo ikaanza kusogeleana mfupa kwa mwingine,
Y'amagufa itangura kwegeranya igufa kurindi, inyama kuzindi.
nyama kunyingine. Kumbe ndani yake mna mishipa tayari.
Kumbe muri yo harimo imitsi,
Ngozi ikaja juu yake.
urukoba ruza hejuru yaho.
Baadaye akasema, uita upepo.
Hanyuma aca aravuga ati hamagara umuyaga.
Upepo katoka sehemu zote ukaingia ile mifupa ambayo imevaa nyama na ngozi, ikawa hai.
Umuyaga uva ahantu hose urinjira muri ariya magufa ayo yambaye inyama n'urushato, biba bizima.
Ndipo Bwana akasema, ndiyo nyumba ya Israeli.
Uhoraho aravuga ati iyo niyo nzu ya Isirayeli.
Yesu akasema, hiyo ndiyo nyumba ya Israeli.
Yesu aravuga ati iyo niyo nzu ya Isirayeli.
Huyo ni Bwana mwenyewe sasa anaongelea hilo.
Uwo ni Uhoraho rero ariko aravuga ivyo.
Kisha akasema,
Hanyuma aravuga
ni ajabu sana, yalisemwa sana sana na Bwana.
igitangaza rwose yavuzwe rwose n'Uhoraho.
Sikiliza alivyoendelea kusema kwa sehemu hiyo,
Umviriza uko yashishikaye kuvuga aho hantu, biragufasha rwose muri ibi bihe turiko turabamo.
yatakusaidia mno kwa nyakati tunazoziishi. Ndipo akasema
Niho yavuze
Bwana kisha akamwambia mwanadamu,
Uhoraho abarira umwana w'umuntu
mifupa hii, ni kwenye aya yake ya 11,
kuri 11 30 ati aya magufa
mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli.
ati ni umuryango wose wa Isirayeli.
Na tazama, wao husema mifupa yetu imekauka,
Ati ehe baravuga bati amagufa yacu yarumye,
matumaini yetu yametupotea,
ivyizigiro vyacu vyarabuze,
tumekatiliwa mbali kabisa.
turashize gose.
Basi tabiri uambie Mungu asema, tabiri uambie Bwana Mungu asema hivi,
None vuga ubabarire utuku ni kuhoraho, utuku ni kumwami Uhoraho agize
tazama nitafunua makaburi yenu
ati ehe nzorangaza imva zanyu
na kuwapandisha
ndabaduze muve mu mva zanyu, muve mu mva zanyu mwa bantu banje.
kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu. Huyo ni Yesu anasema atawapandisha kutoka makaburini.
Uwo ni Yesu ariko aravuga. Azobaduza bakure mu mva zabo.
Tangu mwaka wa 70, mwaka wa 70 ilivyosambaratika, ikasahaulika, wakawa wamekufa,
Kuva muri 70, mwaka wa 70 bari basanzaraye, iribagiranwa, baba nk'abapfuye, baba nk'abapfuye, batakiriho, barasanzara ahantu hose mw'isi yose, ariko muri ico gihugu nta n'umwe yasigaye, nta n'umwe yasigaye.
wakawa wamekufa, hawapo kabisa, wakasambaratika kila mahali dunia yote, lakini katika nchi hiyo hapakubaki hata mmoja, hakubaki hata mmoja. Wakawa wamesambaa, wakaenda sehemu mbalimbali.
Baba basanzaye, bagenda ahantu hatandukanye.
Lakini muda wa 1948 kuonesha kama kweli walikuwa wamekufa,
Ariko mu 1948 kwerekana ko by'ukuri bari bapfuye, bari bapfuye.
wamekufa. Akasema atafunua makaburi awatoe ndani tena, akawatoa.
Aravuga ati nzorangaza imva zanyu ndabakuremo.
Mwaka 1948 wakakubalika kama taifa,
Arabakuramo mu 1948 baremegwa nk'ihanga,
mambo ambayo hayakuwa ya kawaida.
ibintu bitari bisanzwe.
Lakini jiulize, ili wafike kuwa taifa ilikuwaje tena?
Ariko ibaze kugira bashobore kuba ihanga, mbega vyagenze gute?
Ni mtu mmoja alitoka kwa mataifa
N'umuntu umwe yavuye mu mahanga agenda Isirayeli,
anakwenda Israeli, kwa sababu lugha zinaingiliana.
kubera ururimi rwinjirana, ahashitse agura inzu.
Anafika Israeli, ananunua nyumba.
Kwa Wapalestini ambao walikuwa wameichukua nchi.
Mu Bapalestina bari bafashe igihugu.
Ananunua nyumba, anakaa hapo ndani ya hiyo nyumba, Anawaambia ndugu zake, mimi tayari nimenunua nyumba.
Agura inzu, aricaraho muri iyo nzu. Arabwira abiwabo ati jewe nza naguze inzu.
Mmoja wawili nao wanakuja, wanafika hapo, wanakaa ndani ya hiyo nyumba kwa muda mfupi, wanatafuta na wenyewe nyumba, wananunua nyumba, wanakaa ndani ya hiyo nyumba, wanaishi hivyo hivyo.
Babiri nabo baraza, nabo barahagera, nabo baricara muri iyo nzu mu gihe gitoya, nabo barashakisha inzu, nabo baragura inzu, baricara muri iyo nzu, baba ngaho gutyo.
Baada ya muda wanapigia wengine simu, jamani, tumepata mimi nina nyumba na fulani ana nyumba na fulani ana nyumba.
Igihe kitari gito bahamagara abandi ati twaronse, ati naka na naka barafise inzu, uwundi nawe araza aricara muri iyo nzu, uwundi nawe araza mu yindi nzu, uwundi nawe araza mu yindi nzu,
Mwingine naye anakuja anakaa mwa hii nyumba, mwingine anakuja anakaa nyumba nyingine, mwingine anakuja anakaa nyumba nyingine. Wanakuwa kama watu sita.
baba nk'abantu batandatu.
Kisha wale watatu waliyekuja kama wageni na wenyewe wanaenda kwa Palestina, wananunua nyumba kwa gharama yoyote,
Hanyuma bandi batatu baje nk'abashitsi, nabo baragenda ku Bapalestina, nabo baragura inzu ku giciro icyo ari cyo cyose, atakuraba amahera basabwa uko angana,
bila kujali ukubwa wa fedha, wananunua hivyo hivyo, wakaenda wanaongezeka.
baragura gutyo, bagenda biyongera.
Walivyoongezeka, baada ya kuongezeka,
Bamaze kwiyongera, bamaze kwiyongera,
Wapalestina wakashtuka, wakasema, he,
Abapalestina baravuga ati he,
mbona hawa watu wamekuja tena?
ko aba bantu bagarutse kandi bavuye hehe?
Wametoka wapi tena watu? Wanaangalia,
Bararaba ati
tunafanana lakini hawa sio wenyewe hawa.
Ati turasa ariko aba sibo.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Wakafikiria tufanye nini kwa hawa watu?
Baca bibaza ati dukore iki kuri aba bantu?
Lakini wanakuja kushtuka, wameisha chukua sehemu kubwa, wameshanunua, wamenunua kabisa na tu silaha tudogo tudogo, maana walijua wao ni binadamu wa vita.
Ariko baza gukanguka, bamaze gufata uruhande runini, bamaze kugura, bamaze kugura kandi n'utugwanisho duke duke, kuko bari bazi ko ari abantu b'intambara.
Na wewe ukijijua kama uko binadamu wa vita, lazima utakuwa na silaha siku zote.
Nawe niwamenya ko uri umuntu w'intambara, ni ngombwa uzogira ikigwanisho misi yose.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Wakaanza kuishi bila wasiwasi, bila matatizo.
Batangura kubaho ata kibazo, ata ngorane.
Baada ya miaka 22
Inyuma y'imyaka 22
ndipo wakashtuka wa Palestina.
ni ho rero batanguye kukanguka Abapalestina.
Kanal Nasser wa Misri akasema lazima tuwamalize wana wa Israeli msiku 6.
Uyo mukomanda ati ni ngombwa tubaheze mu minsi 6.
Wakapanga vita siku 6, Israeli wote wao wamekwisha.
Bategura intambara iminsi 6 Abayisiraheli bazobe baheze.
Vita ikapambanwa na waziri mkuu anaitwa Moshe Dayan, mtu wa jicho moja, akashinda vita msiku 6, mataifa 6 ya Waarabu akawashinda wote.
Iyo ntambara itangura kurwanwa n'umushikiranganji mukuru afise ijisho rimwe acanesha intambara mu minsi 6, amahanga atandatu y'Abarabu abarabanesheje.
Ndipo akasifika, ikaonekanika wao sio watu wa kawaida, lakini kwa sababu walikuwa na Bwana wa majeshi.
Niho rero yaciye ashimwa, baca biboneka ko ari abantu badasanzwe, ariko kubera bari bafise umwami n'ingabo.
Bwana Yesu atusaidie.
Haleluya, amen.
Ndipo sasa unajiuliza, ikiwa wakati huo walikuwa wachache, wakapigana vita, wakashinda, hawana silaha zozote zinazostahili, wanawapiga maadui, zile zile silaha zao wanawanyang'anya, wakawashinda nazo.
Niho rero ukibaza nimba muri ico gihe bari bakeya, baragwana intambara, baranesha, ata bigwanishwa bindi bari bafise, bagakubita abansi, biriya bigwanishwa bakabibaka, bakabanesha navyo.
Wanasema, je, sasa hivi si zaidi?
Mbega ubu naho mbega ntisi akarusho?
Na kuanzia mwaka huo walivyokuwa sasa wamepata ushindi, ndipo sasa wengi wakaanza kwenda sasa kwa ndege.
Kandi uhereye uwo mwaka bari bamaze kuronka intsinzi, ni ho rero benshi baciye bazana indege, bavuga ati abiwabo bamaze gufata, nta mpungenge, nta gutinya.
Wanajua ndugu zao tayari wameshashika, hawana wasiwasi tena. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Watu ambao walikuwa wamekufa wakawa hai tena.
Abantu bari bapfuye basubira kuba bazima.
Sasa Bwana anakwambia wewe na yule na yule na mimi, aseme kwa mtini jifunzeni, mkiishaona jani lake
Uhoraho arakubariye wewe nuriya nuriya na jewe, ati ku musukoni nitwige, ati nimwabona ibabi ryayo rimaze gutosha,
limeisha kuwa laini, mnaona ya kwamba tayari muda wa mavuno umekaribia.
mukabona yuko igihe cy'ivyimburwa kiregereje.
Je, hayo sasa hivi ni ya kutizama kwa tochi?
Mbega ivyo nivyo tumurikisha itoroshi?
Leo unaweza ukatazama kwa tochi?
Uyu munsi mbega wobirabisha itoroshi?
Yako wazi leo, sio tochi tena.
Biri ku mugaragaro uyu munsi, si itoroshi.
Ndipo Yesu akasema sasa, huyu Bwana tunayempenda, huyu Bwana tunayemwamini, huyu Bwana tunayemfuata, akasema angalieni, kesheni,
Nibwo Yesu rero yavuze, uyu mwami dukunda, uyu mwami twizera, uyu mwami dukurikira, aravuga ati nimurabe, ati nimugabe, ati
kesheni, ombeni, kwa kuwa hamjui wakati ule atakapokuwapo.
musenge kuko mutazi igihe bizoshikira.
Akatupa mfano, akasema ni mfano huu, ni mfano wake mtu mwenye kusafiri ameiacha nyumba yake, amewapa watumwa wake amri.
Araduha akarorero ati aka n'akarorero, anakarorero umuntu yafashe urugendo, yasize urugo rwiwe, asigarana abashumba biwe urugo.
Tuko pamoja? Na kila mtu kazi yake, akawapa makazi wote.
Kandi umuntu wese amuha igikorwa ciwe, abaha ibikorwa bose.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Je, wewe hakuna kazi Yesu alikupa?
Mbega wewe nta gikorwa Yesu yaguhaye?
Jichunguze.
Isuzume.
Akawapa makazi wote,
Abaha bose ibikorwa,
naye akamwamuru bawabu akeshe.
nawe acategeka umushibamyi, umuteramyi guterama.
Maana kwa lugha rahisi, na yeye akamwambia, yani kiongozi au mchungaji, kesha.
Abwira umurongozi canke umungere ati nugabe, nuterame.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kesha maana yake wewe nimekupa kazi ya uongozi, wewe nimekupa kazi ya uchungaji, hii ni nyumba yangu na nimeacha hemo wafanyakazi watumike ndani ya nyumba yangu.
Terama. Ati wewe naguhaye igikorwa c'uburongozi, wewe naguhaye igikorwa iyi ni inzu yanje, kandi ndayisizemo abakozi bakore mu rugo rwanje, hanyuma wewe mu kubarongora ugabe, uterame, uterame.
Asa wewe katika kuwachunga, kesha, kesha. Ukiisha kesha vitakusaidia.
Niwamara guterama bizogufasha.
Ndipo akasema sasa, kesheni basi, kwa maana hamjui
Niyo yavuga ati nimuterame kuko mutazi igihe nyene urugo azozira.
ajapo Bwana wa nyumba. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Tumewaambia kwa sehemu kubwa,
Twababwiye mu ruhande runini, turavuga yuko
tukasema ya kwamba kwa mara nyingi tumewaambia hivi, tukawaambia ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho ziko nne.
kenshi twarabibabwiye, turavuga mu isi y'impwemu, isi y'impwemu hariho amasi ane,
Maulimwengu ya roho tukawaambia yako manne.
isi z'impwemu ni zine.
Tukasema kuna ulimwengu wa roho wa wanadamu.
Turavuga tuti hari isi y'impwemu y'abana b'abantu.
Ulimwengu wa roho wa wanadamu,
Isi y'impwemu y'abana b'abantu,
jinsi ambavyo uko wewe unayo roho.
ingene wewe umeze urafise impwemu.
Huyu ukuta, hii nguzo unayoiona hapa
Iyo nkingi ubona ngaho
ina nguzo nyingine ya kiroho.
hari inkindi nkingi y'impwemu.
Hii microphone niko nayo mkononi, inayo kuna nyingine ya kiroho.
Iyi mikrofone mfise hari iyindi y'impwemu.
Hivi hizi vyuma mnavyoviona hapa, kuna vingine vya kiroho.
Ibi bintu byose mubona ngaho hari ibindi vy'impwemu.
Hivi vioo mnavyoviona
Ibi vyirori mubona hari ibindi vy'impwemu.
kuna vioo vingine vya kiroho. Hii vitunga mnavyoviona, kuna vitunga vingine vya kiroho.
Ibintu mubona ngaho hari ibindi vy'impwemu.
Ile fedha mnayoitumia, kuna fedha nyingine ya kiroho.
Ari amahera mukoresha, hari ayandi mahera y'impwemu, n'amakaramu mukoresha, hari izindi z'impwemu.
Kalamu mnazozitumia, kuna kalamu zingine za kiroho. Hizi keyboard mnazoziona, kuna keyboard zingine za kiroho.
Ibi mubona ngaho hari ibindi vy'impwemu.
Hizi gita ziko hapa, ziko gita zingine za kiroho.
Aya mabitari mubona hari ibindi vy'impwemu.
Huyu waya mnaouona, kuna waya mwingine wa kiroho.
Iyi singa mubona hari iyindi y'impwemu.
Hii microphone mnayoiona vile vile ina microphone nyingine ya kiroho.
N'iyi mikoro mubona
Hata hii ya wireless nayo pia ina nyingine ya kiroho.
n'iyi idafise kable, ivyo nizo ntebe mwicarira, hari n'ibindi vy'impwemu.
Hivyo viti mnavyoviikalia, kuna viti vingine vya kiroho. Tuko pamoja? Hivyo vitambaa mnavaa kichwani, kuna vitambaa vingine vya kiroho.
Ibi nivyo bitambara mwambara, hariho n'ibindi bitambara vy'impwemu.
Kila kitu unachokiona duniani, hata hii mahindi ambayo wanakuwa wamepanda, yako mengine ya kiroho.
Ikintu cyose ubonesha mu maso mw'isi, na biriya bigori baba bateye, hari ibindi vy'impwemu, na biriya vyatsi mubona, hari ibindi vy'impwemu, n'amabati mubona, hari ibindi vy'impwemu.
Majani yale yanayoonekana, yako majani mengine ya kiroho. Bati mnazoziona, ziko bati zingine za kiroho. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Upepo ukija,
Umuyaga uje,
Kabla urushe hizi bati, maana na upepo pia uko wa kiroho.
Imbere y'uko ugurura ziriya bati, Hariyo n'indi n'imiyaga y'impwemu.
Kabla zile bati zirushwe, upepo unaanza kurusha kwanza bati za kiroho.
Imbere y'uko ajya amabati asimba, Abanza gusimbisha amabati y'impwemu.
Bati za kiroho zikiruka, sasa upepo ukija lazima zile bati ziruke, kwa sababu bati zake za kiroho zimeruka tayari.
Amabati y'impwemu asimba, umuyaga uje rero ni ngombwa bijya bisimba, kuko ivyo mu mpwemu vyayo vyamaze gusimba.
Hata maofisini mnapofanyia kazi, kila kitu kiko ofisini kwako, jua kuna kingine chake cha kiroho kipo.
No mu biro mwicara mukorera, ikintu cyose kiri mu biro yawe, umenye ko hariho n'ikindi cy'impwemu.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Hivi viatu tunavyovivaa, kuna kiato kingine cha kiroho pia.
Ibirato twambaye, hari ibindi birato vy'impwemu.
Ikiwa kama utakwaa uanguke chini,
Nimba ushobora gutsitara ngugwe,
wewe hali yako ya kiroho kwanza inakuwa imekwaa na kuanguka, ndipo wewe kimwili unaweza ukakwaa na kuanguka.
wewe mu buryo bw'impwemu uba watsitaye no kugwa. Niko rero na wewe mu mubiri ushobora gutsitara ukagwa.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sijui kuna mmoja anaelewa?
Mbega turiko turabitahura?
Ubarikiwe na Bwana.
Mama abaho umugisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa njia kama hiyo, hawa binadamu mnapoona mtu ameugua,
Muri ubwo buryo aba bana b'abantu iyo bagwaye, iyo yagwaye, menya ko mu mpwemu niho yabanje kugwara.
anapoumwa, jua roho yake ndio ilianza kuumwa kwanza. Mtu wa binadamu wa kiroho ndo ameanza kuumwa, kisha baadaye ubinadamu sasa ndo anaumwa.
Umuntu wo mu mpwemu niwe yatanguye kugwara, hanyuma umwana w'umuntu rero mu mubiri akacagwara.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kama unasikia ameumwa figo, figo la kiroho ndo lilianza kuumwa,
Nimba wumva ngo yagwaye ifigo, ifigo ry'impwemu niryo ryabanje kugwara, rimaze kubora, rimaze kubora, iry'umubiri naryo rica ribora.
likawa likiwa limeoza, likioza, hili la kimwili pia linaoza. Mganga akitunza haliwezi kupona kwa sababu la kiroho limeoza.
Muganga naho yovura ntirikira kuko iryo mu mpwemu ryamaze kubora.
Bwana Yesu atusaidie.
Yesu Kristo adufashe.
Kama ya kiroho havijaoza, mwili ukikutana na shida, hakikisha hakuna tatizo, utapona.
Ivy'mu mpwemu bitarabora, umubiri uhuye n'ikibazo, emeza yuko ata kibazo ukira.
Ndio unasikia mganga anakuambia, yeye huyu mganga ni mashuhuri kweli, alimtunza fulani ugonjwa fulani akapona.
Uriya ati uriya muganga ni rurangiranwa kabisa, yavuye n'akarakira, umutwaye hajya arakira, wamutwara uyo iriya ngwara nyene mugenzi we yaragwaye wagapfa, kandi undi yari yakize.
Ukimpeleka pale atapona. Ukimpeleka huyo na ugonjwa ule ule, ule anakufa na wengine ameishi. Kwa nini?
Kubera iki?
Kwa sababu yule aliyekwenda ni umwili wake ndio uliumwa, lakini ukiroho wake ulikuwa salama.
Uriya yagiye ni umubiri wiwe wari ugwaye, ariko mu mpwemu hiwe hari hazima.
Kwa njia kama hiyo alivyotunzwa alipona, kwa sababu kiroho ulikuwa salama.
Muri ubwo buryo rero amaze kuvugwa yarakize kuko mu mpwemu yari amahoro.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Lakini sasa mwingine ukimpeleka ugonjwa ule ule, lakini yeye
Ariko uwundi umutwaye muri iyo ngwara nyene we
yani viungo vyake vya kiroho vilikufa, vilisha haribika kabisa, vimeshikwa hivyo, hata wamtunze hawezi kuwa salama kwa sababu vya ukiroho vyake viliharibika.
ingingo ziwe zo mu mpwemu zari zapfuye, zari zamaze kononekara, naho bomuvuza ntashobora kuba amahoro kuko ivy'impwemu vyiwe vyamaze kononekara.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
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 Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mnaona hata wakati Joshua alisimamisha jua, alipata authority ya kusimamisha la kiroho.
Murabona n'igihe Yoshuwa yahagaritse izuba, yaronse ubushizi bw'amanga bw'impwemu.
Hili linaloonekana halikuwa na nguvu, lazima lilitii likasimama.
Iri rero riboneka ntiryari rifise inkomezi, nico gituma ryubashe rirahagarara.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mmoja anaelewa?
Hari uriko aratahura, hari uriko aratahura.
Kuna mmoja anaelewa? Sasa nataka uelewe sasa, kuko maulimwengu ya roho manne.
Ndashaka kutahura hariho amasi y'impwemu ane.
Kuna ulimwengu wa roho wa wanadamu.
Hari isi y'impwemu y'abana b'abantu,
Tuko pamoja? Ndi hapo hata ukifa mwili wako unawekwa chini kuzimu.
naho wopfa umubiri wawe ubikwa hasi ikuzimu,
Yeah, sorry, unawekwa chini kwenye udongo, sio kuzimu.
ubikwa ni mu ivu,
Unawekwa kwenye udongo.
bawushira mu ivu.
Lakini kama wewe ni mlokole,
Ariko nimba wewe uri uwakijijwe, ubugingo bwawe busigara hariya mu ivu, ariko impwemu yawe
nafsi yako inabaki pale kwenye udongo, lakini roho yako inatolewa hapo, inapelekwa kwenye ulimwengu wa roho ambayo inafaa kuhifadhiwa.
icikugwa ngaho ikacijanwa mu isi y'impwemu, aho bikwiye ko ibikwa.
Kwa lugha tu nyingine tunaiita paradiso.
Mu rundi rurimi Paradizo.
Ndio inaenda kupumzika.
Niho ija kuruhuka.
Sasa kuna ulimwengu wa roho wa binadamu, kuna ulimwengu wa roho wa kishetani, kuna ulimwengu wa roho ambao Bwana Yesu Kristo anafanyia kazi, kuna ulimwengu wa roho anakoishi yeye mwenyewe.
Hariho rero isi y'impwemu y'umwana w'umuntu, hari isi y'impwemu y'abadayimoni, hari isi y'impwemu y'umwami wacu Yesu Kristo akoreramo, hari isi y'impwemu yiberamo wenyene Uhoraho.
Tuliyasema sana hayo, na wakati mwingine mwafaka tuyarudia.
Twarabivuze rwose, no mu kindi gihe kumbure tuzobisubiramo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu sasa haya maulimwengu ya kiroho manne, jinsi yako manne, na nyakati zetu za mchana zimegawanyika mara nne, na nyakati zetu za usiku zimegawanyika pia mara nne.
Aya masi y'impwemu uko ari ane, uko ari ane, n'ibihe byacu byo ku murango zigabuwe kane, n'ibihe byacu by'ijoro bigabuwe kane.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Katika ulimwengu wa mwili ndio unampata ndugu yetu Danieli wakati alikuwa anajua muda mwafaka wa kuomba,
Mu isi y'umubiri niho rero usanga mwene data Daniyeli mu gihe yari azi igihe kibereye cyo gusenga, kuko yamenye ati muri ibi bihe bine byo ku murango hariho igitondo uhereye saa moya,
maana alijua katika hizi nyakati nne za mchana kuna asubuhi kuanzia saa 1, saa 12, saa 1, yani saa 12 mpaka saa 3.
saa kumi na zibiri kugeza saa 3.
Kuna hiyo ni sehemu ya kwanza.
Icyo ni igice cya mbere.
Sehemu ya pili inaanza saa 3 mpaka saa 6.
Igice cya kabiri uhereye saa 3 kugera saa 6.
Sehemu ya tatu inaanza saa 6 mpaka saa 9.
Cya gatatu itangura saa 6 kugeza saa 9.
Sehemu ya nne inaanza saa 9 mpaka saa 12.
Icya kane itangura saa 9 kugera saa 12.
Ndivyo mchana umegawanyika.
Niko umurango wagabuwe.
Sijui kama kuna mmoja anaelewa. Bwana Yesu atusaidie. Na ndio ukiona sasa, ukitaka kuomba kama ni mchana, ziko mida ya kuza kuomba.
Nico gituma ubonye ushatse gusenga, nimba ari ku murango, hari ibihe byo gusenga.
Huwezi kuomba wakati wote. Tuko pamoja?
Ushobora gusenga ngo umwanya,
Unakutana wale ambao anaenda kuomba, anasema leo nitashinda mbele za Bwana, lakini anaweza kufanya hata mwezi na anatoka bila kujibiwa.
ugasanga umuntu agiye gusenga, je uyu munsi ndirirwa imbere y'Uhoraho. Arashobora kugira n'ukwezi atishe, ntiyamenye ni ikihe gihe akwiye gusenga.
Hakujua ni muda gani anafaa kuomba. Tuko pamoja? Sasa masaa ya kuomba anapumzika, analala.
Amasaha yo gusenga araryama, canke amasaha yo gusenga ariko arasoma ijambo, canke amasaha yo gusenga ariko araririmba.
Au masaa ya kuomba anasoma neno, au masaa ya kuomba anaimba. Sasa muda wa kusoma neno wala wa kuimba ndo yeye sasa anaomba, anakuwa hawezi kujibiwa.
Umwanya wo gusoma ijambo no kuririmba, we agaca asenga ntashobore kwishura.
Bwana Yesu atusaidie.
Yesu adufashe.
Kulingana na tatizo alilokuwa nalo gumu Danieli,
Bijyanye n'ikibazo Daniyeli yari afise gikomeye,
akajua ninafaa kuomba kwenye zamu ya kwanza.
amenya ati nkwiye gusenga ku izamu ya mbere ko ari ku murango.
Mizali ni mchana, ingekuwa usiku singeomba zamu ya kwanza, lakini kwa sababu ni mchana akaomba zamu ya kwanza.
Yari kuba mw'ijoro, sinari gusenga izamu ya mbere, ariko kubera ari ku murango asenga ku izamu ya mbere, agenda saa 3 arugurura amadirisha atangura gusenga, asa aronka inyishu.
Akaenda kwenye saa 3, eti akafungua madirisha, akaanza kuomba, akapata majibu. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Tunampata Eliya kwa sababu ya mambo yalivyokuwa mazito kupita kiasi,
Turabona Eliya kubera ibintu byari biremereye birenze, aca arababwira
akawaambia Mabaali na Maashera
za Bayali na za Ashera 450,
850, maana ilikuwa inabidi waombe mpaka huyo Mungu anaye wa kweli ashushe moto uunguze, uchome dhabihu.
kuko byasaba ko basenga kugira ngo iyi Mana y'ukuri imanure umuriro, iturire ikimazi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja? Maana alijua siri,
Kuko yamenye iryo banga,
akawaambia anzeni ninyi kuomba,
aca arababwira ati nimutangure mubwe gusenga, kuko yarazi amasaha yo gusengera yari n'amasaha yo kwishurirwako arayazi.
maana yeye anajua masaa ya kuomba ni gani na masaa ya kujibiwa ni gani, anayajua. Akawaambia ombeni nyinyi kwanza.
Aca arabwira nimusenge.
Wakaanza asubuhi mpaka saa 3 hakuna majibu.
Bahera mu gitondo kugeza saa 3 nta nyishu, barasenga kugeza saa 6 nta nyishu.
Wakaomba mpaka saa 6 hakuna majibu. Yeye anajua siri hiyo.
We arazi iryo banga, ico uyo mwanya si uw'inyishu, ntibari buronke inyishu kubera ari ku murango, ntibaronke inyishu.
Huyo muda sio wa majibu, hawatapata jibu kwa sababu ni mchana, hawapati jibu. Akawakebehi,
Arabashinyagurira ati
akamwambia huyu Mungu hivi ni saa 6,
iyo Mana yanyu buri ari saa 6 ntashobora kuba yaryamye, mumuvyure.
si anaweza kuwa amesinzia? Mumwamshe tafadhali, mwamsheni.
Ati nimumuvyure.
Au pengine alipata mgeni amekuja, wamechangia chakula cha mchana.
Ati canke kumbure yaronse umushitsi bariko barasangira ibyo kurya vya saa sita, none yaherekeje umushitsi, yagize urugendo.
Sasa amemsindikiza mgeni, amekuwa na safari. Mwiteni, mwambie sharti aje ajibu muda kama huu.
Ati nimumuhamagare. Ati ni ngombwa aze yishure mu mwanya nk'uyu.
Wakamuita, lakini hakujibu.
Baramuhamagara ariko ntiyishuye.
Akaambia inawezekana mizali masaa kama haya anaweza kuwa amesinzia, muiteni kwa nguvu.
Ati rero birashoboka aya masaha nk'aya ashobora kuba yasinziriye, nimumuvyure ku nguvu kandi nimugire umwete gose.
Tena fanyeni bidii sana. Yani akawa amewachia muda wote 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 wa kutosha, akajibakishia kasehemu kadogo Kenya anajua hapa ndo majibu huwa yanatolewa.
Aba yabahaye umwanya wose, umwanya wose yisigariza umwanya muto aho azi ati aha niho isaha y'inyishu ziza gutangwa.
Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia fanyeni bidii.
Aravuga ati nimugire umwete.
Walivyosikia sasa wasema ni kweli, anaweza kuwa amesinzia au amesafiri au ameshindikiza mgeni.
Bamaze kumva ati by'ukuri ashobora kuba yaryamye canke yafashe urugendo canke yaherekeje umushitsi, reka tumuhamagare n'inkomezi.
Sasa acha tumuite kwa nguvu aje. Wakamuita kwa nguvu, wakajikatakata na vyembe ili apate sadaka ya damu,
Baramuhamagara barikebagura n'inzembe kugira aronke amashikanwa y'amaraso, kugira aronke amashikanwa y'amaraso n'ingoga.
yani ya damu ya mbio mbio. Wakajichana chana, wakajirusharusha, wakatabiri.
Baritabagura, bariterera hejuru, barahanura.
Ndio maana kuwa makini wewe mlokole wa leo, maana walokole wengi wamepumbazwa, wengi wamefumbwa macho.
Nico gituma wiyubare wewe wakijijwe uyu munsi, kuko abakijijwe benshi bugawe amaso.
Akiona mtu anatabiri anasema huyu tayari ni mwenyewe huyu, huyu kabisa ni mtumishi wa Bwana.
Abonye umuntu ariko aravugisha akavuga ati uyu rero niwe, uyu ni umukozi w'Uhoraho.
Usitishwe na kutabiri ewe mlokole.
Ivyo ntibigukange wewe wakijijwe.
Watumishi wa shetani wa leo wanatabiri.
Abakozi ba Satani b'uyu munsi baravugishwa, sinzi ko bitahura.
Sijui kama unaelewa hivyo. Ndio maana ukichunguza wanasema kwa lugha, kwa malugha sana, lakini ukiangalia wakati Bwana alivyosema watasema kwa lugha, walisema kwa lugha zinazosikika za kibinadamu.
Nico gituma usuzumye baravuga mu ndimi, ariko uravye mu gihe umwami yavuze ngo bazovuga mu ndimi, bavuze mu ndimi zumvikana z'abana b'abantu.
Wamezungumza Kifaransa, Kiingereza na Kirundi kilikuwemo, na lugha zingine zote zilikuwemo.
Bavuze Igifaransa, Icongereza n'iKirundi n'izindi ndimi zarimo.
Eti kulikuwa watu wa aina zote wa duniani wakati huo.
Ngo hariho abantu bo mu isi yo muri ico gihe Uhoraho yari yabazanye bavuye ahantu hatandukanye baza kumva indimi zabo.
Bwana alikuwa amewaleta toka sehemu mbalimbali, wakaja wakasikia lugha zao. Sasa hii mko mnasikia shabalala ya leo,
Ibi muriko murumva izo ndimi z'uyu munsi,
hizo ziepukeni, tena kuwa makini.
izo ni ukuzihunga kandi wiyubare.
Ukiona mtu anakujia kisha anafika ndani, tuombe, acha mwogo, ukiweza kumfukuza fukuza.
Ukabona umuntu araje dusenge agatangura kuvuga indimi, ushoboye kumwirukana uramwirukana.
Sijui kama mnanielewa. Akiingia ndani ya nyumba yako kisha unasikia anakwambia Bwana Yesu asifiwe, tuombe.
Yinjiye mu nzu yawe akakubwira umwami ashimwe ati dusenge, ukabona umeze gutyo uri umuhizi, umwirukane, abaje kukonona.
Ukiona wa aina hiyo, ukiwa jasiri, mfukuze, anakuja kukuharibu. Sijui kama mnaelewa hicho kitu.
Sinzi ko mubitahuye.
Sijui kama mnaelewa hicho kitu.
Ndiyo,
Maana anakutaka kukulagai kwa hayo malugha.
kuko abashaka kukubesha muri akubeshesha izo ndimi.
Hizo lugha hazikumtisha Eliya.
Izo ndimi ntizakanze Eliya.
Wakatabiri.
Barahanura.
Imagine kuanza saa 6 mpaka saa 9.
Ibaze uhereye saa 6 kugeza saa 9,
Wewe unasikia ni kutabiri kwa kawaida huko.
wumva ari ukuvugishwa gusanzwe amasaha 3 bariko baravugisha hamwe n'uko guhanura,
Masaa matatu wako wanatabiri. Lakini pamoja na hayo matabiri, wala Baali hajajibu, Ashera hajajibu, maana Bwana amefunga.
ariko Bali ntiyishuye na Ashera ntiyishuye, kuko umwami yari yugaye.
Saa 9 ilivyofika, ikazidi na dakika, kaambia mfalme, si unaona Mungu wao hakujibu?
Saa 9 ishitse irenga n'iminota, abwira umwami ati wabonye ko Imana yabo itishuye, bampe nanje umwanya.
Waambie wanipe na mimi muda sasa. Mfalme akainuka, sikilizeni sasa, mnaonaje?
Ati nimumvirize mwese isaha. Ati mubona gute?
Naona wengine wamelala, maana walitabiri wakachoka mpaka wengine wakalala chali.
Ndabona abandi barahanuye bararuha kugeza aho abandi basinzira.
Wewe unafikiri kusimama toka asubuhi na uko unajirusharusha ili Mungu ajibu mpaka saa 9 ni jambo jepesi.
Wowe wibaza guhagarara kuva mu gitondo kandi uriko urasimbasimba kugira Imana yishure kugeza saa 9 ntivyari vyoroshe.
Walichoka, wengine wakalala machali, wakabaki wachache, na wao wanakuwa wanajiuliza nani wa kututoa hapa jamani?
Bararushe, abandi bararyama, hasigara bakeya, nabo bakiyumvira ati ninde dukura ngaha, turava ngaha gute?
Tutatokaje hapa? Tufanyeje?
Ati dukore gute?
Sio wao walishukuru mfalme kuambia acheni sasa.
Sibo babonye umwami ababwiye ati mugarukiriza.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Eliya sasa akainuka nafasi yake, maana anajua muda, anajua muda, anajua hii zamu ndo yenyewe, kwa sababu ni mchana,
Eliya rero aca ahagarara mu gishingo kuko yarazi umwanya, yarazi igihe, yarazi ati iyi niyo izamu niyo kuko hari ku murango,
kwa sababu ni mchana, anaijua.
kuko hari ku murango arayizi.
Akawaambia, sikilizeni
Arababwira ati nimumvirize,
enyi watu wote,
ati mu abantu bose, ati nimundabe rero jewe.
nitazameni mimi. Alikuwa shujaa, hana hofu, alikuwa anakisha kuwa na uhakika wa ule Mungu anayemwabudu.
Yari umuhizi atabwoba, yari afise mu mutima ukwizera kw'Imana asenga.
Haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Ukiwa na uhakika wa huyu Mungu usiwe na wasiwasi.
Nimba ufise ukwizera Imana ntugire gukekeranya.
Ukiwa na uhakika, hapana kuwa na wasiwasi, atajibu tu.
Nimba ufise ukwizera ntugire gukekeranya, arishura tu.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen, amen.
Wakafanya walivyofanya.
Baca bakora uko bashoboye.
Nisikilizeni mimi sasa, ninyi nyote mnikaribie.
Ati nimunyumvirize jewe, ati mwese nimunyegere.
Eti watu wote wakamkaribia.
Abantu bose baramwegera.
Walivyomkaribia, maana wasije wakafikiri kama alikuja na moto ameuficha sehemu.
Bamaze kumwegera, kuko ntibaze kwibaza ngo yaje n'umuriro hari aho yawunyegeje.
Kawaambia watu, sikilizeni,
Ababwira abantu nimumve,
chukueni, pangeni kuni pale.
ati nimutegure inkwi hariya.
Wakaandaa kuni kwenye madhabahu, akaziandaa madhabahu kulingana na jinsi alivyoona wana wa Israeli walivyo.
Barategura inkwi hariya mu kugicaniro, arategura ibicaniro bijanye uko yabonye Abayisiraheli bangana.
Baada ya kuandaa, akaambia okay, mchinjeni huyo ng'ombe huyo.
Amaze kubitegura abati ego, ati nimubage iyo nka.
Wakamchinja.
Barabaga.
Baada ya kumchinja, haya muwekeni hapo juu kwenye zabihu.
Bamaze kubaga, ati nimumushiraho ku gicaniro.
Yeye yuko kando, ni neno tu anatamka,
We ni ijambo gusa ariko aratura ari ngaho.
yuko kando, mtieni kwenye zabihu.
Ati mushire ku gicaniro.
Wakamkatakata, wakamtia juu ya madhabahu.
Baramubaga, bamushira ku gicaniro.
Walivyomweka juu ya madhabahu, akaambia okay, tafuteni majembe.
Bamaze kumushira ku gicaniro, avuga ati ego, ati murondere amasuka.
Wakatafuta majembe, hawajui ni ya nini.
Barondera amasuka batazi ayariyo,
Kayazima jirani jirani majembe wakaleta.
batira ababanyi barazana.
Akaambia mnaiona hiyo madhabahu, hiyo sehemu, zizungukeni yote, mchimbe shimo.
Ati murabona ico gicaniro, ati nimugote hose mwimbe ibinogo.
Wakachimba shimo.
Barimba ibinogo.
Walivyochimba shimo kuzingira sehemu hiyo kama urefu wa santimita 30,
Bamaze kwimba nk'uburebure bwa metero 30, amasantimetero 30.
santimita 30. Akawaambia chimbeni tena.
Ati rero nimusubire mwimbe.
Wakachimba tena senti zingine 30, zikawa 60 kama hapa kwenye magoti hapa.
Barongera barimba nka 30 gushika kuri 60 gushika ngaha kw'ivi.
Baada ya kuchimba, kaambia haya, leteni, choteni pipa za maji mumimine hapo.
Bamaze kwimba, ati ego nimuvome rero amazi musukemo ngaha.
Wakamimina pipa za maji.
Barasuka amangunguru y'amazi.
Yeye iko anavifanya, anaangalia muda, anaangalia masaa.
We ariko arabikora, ariko araraba umwanya, ariko araraba amasaha.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Anaangalia saa.
Ariko araraba umwanya.
Akawaambia mwageni, nendeni mara nyingine.
Atabwira ati nimusuke, ati nimusubire.
Wakaleta tena, wakamwaya, leteni tena, wakaleta, wakamwaya, mpaka na zabihu ikawa imeelea kwenye maji.
Barongera barasuka, ati nimuzane kandi, barazana barasuka kugeza aho igicaniro naco cuzura amazi, cuzura amazi.
Watu wote wanajiuliza, huyu Eliya je, ni binadamu huyu au kichaa huyu?
Abantu baribaza, uyu Eliya uyu ni umwana w'umuntu canke n'umusazi?
Hivi hata ukileta moto wa aina gani, je, kwa haya maji si utazimika?
Ati uyu nawoza n'umuriro umeze gute muri aya mazi ntiza kuzima?
Kila mmoja hamuelewi, hakuna aliye na mfalme mwenyewe angala anamwangalia na zuba, huyu hii iko anafanya ni vitu gani hivi?
Nta muntu yamutahura, n'umwami wenyene ariko aratangara ati mbega uyu, mbega ibi ariko arakora n'ibiki? Mbega
Hata ende alete kuni ndefu minawaka moto aiweke pale, haya maji si yataizima?
naho yozana inkwi ndende zuzuye hari, aya mazi ntazima, ntaza kuzima, kubizimya, araza kubizimya.
Yataizima kabisa. Lakini hawamuelewi, lakini anafanya anachokijua.
Ariko ntibamutahura, ariko yakora icyazi.
Ukimwona mwenda mbinguni anafanya kitu, usimfikiri ni mjinga.
Niwabona uja mu ijuru akora ikintu, ntiwibaze ngo ni imburabwenge,
Maana wakati mwingine unawaonaga utafikiri mko wajinga, na wakati mwingine wanataka wawakumbushe, wanataka wakumbushe.
kuko mu kindi gihe hari abababona ukibaza nta bwenge mufise. Rero mu kindi gihe bagashaka kubibutsa.
Kama siku moja mtu mmoja akamwambia Yusufu, akamwambia Yakobo babake, Akifikiri haoni, Misri haoni, haelewi.
Nk'umunsi umwe Yabwiye Yusufu, yabwiye se wiwe yibaza ko atabona, ntatahura.
Akachukua mkono wa kulia akautia kwa mdogo, akachukua mkono wa kushoto akautia kwa mkubwa.
Agafata ukuboko kw'iburyo abushira ku mutoya, afata ukubamfu ashira kuri mukuru.
Yusufu akamwambia, hapana baba, umesahau, rudisha.
Yosefu arabwira ati: "Oya papa, wibagiye, garura.
Huyu unatia mkono wa kulia ni mdogo baba, tia tia hivi.
Uyu w'iburyo ni mutoya."
Akamwambia, hapana mwanangu, nafanya venye najua.
Ati: "Oyaye mwana wanje, ndazi ivyo ndiko ndakora."
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kwa hiyo mlokole huwa anafanya venye anajua,
Wewe wakijijwe, uwakijijwe akora ivyazi,
hasa akiwa anaongozwa na Roho Mtakatifu.
cyane cyane ariko ararongorwa na Mpwemu Yera, icyo akora arakizi.
Chenye anafanya anakijua. We acha tu kifanyike, kisha matunda yake ndio vitakuonesha hakika huyo alikuwa ni Yesu Kristo.
Wewe reka bikore, hanyuma ivyamwa vyayo nivyo bizokwereka by'ukuri uwo yari Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wangali wanashangaa, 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 hawaelewi.
Bagitangara, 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 badatahura.
Anaanza kuomba, muda ukafika sasa,
Igihe kirashika,
akaangalia na kwa saa 11,
araraba imaze kuba saa 11.
hapa huu muda ndo wenyewe.
Iki nico gihe rero.
Akaanza kuita,
Atangura guhamagara.
Yaani aliwaambia mwaga maji, fanya hivi, ili muda huo unafika, muda huo unafika, yaani huo unasogelea ufike.
Abwira abantu suka amazi, gira gutya, igihe kibe kirashika, igihe kibe kirashika, igihe kibe kirashika.
Ulipofika akawaambia,
Imaze gushika, arababwira
sikilizeni,
ati: "Nimumvirize."
naenda sasa kuomba,
Ati: "Ngiye gusenga."
naenda kuomba.
Ngiye gusenga.
Akaanza kuomba,
Atangura gusenga.
E Bwana, unasikia, nataka uelewe mlokole ambaye haujui kutofautisha, unaenda unajilinganisha na wa dunia, na wakati mwingine unasikia haya, wanaweza kukuita kwenye kusanyiko, wanakuambia omba, reka tuhamagare na akasenga Imana.
Ati: "Ewe Uhoraho." Shaka utahure wowe wakijijwe, wowe utazi gutandukanya, ukagenda wishushanya n'abo mw'isi, mu kindi gihe ukagira isoni. Bashobora kuguhamagara mu ikoraniro, bakakubwira senga, ati: "Tumwite fulani aombe Bwana."
Wewe acha kupumbazwa na hayo maneno,
Reka gusamazwa n'ayo majambo, ntusamazwe n'ayo majambo,
usipumbazwe nayo. Tuko pamoja? Kwa sababu wa Mungu wako wengi, wako wengi, watakuomba uombe Mungu, lakini wewe muombe Yesu Kristo, maana ndiye ndani ya Yesu Kristo ndio mko Mungu wa kweli.
kuko Imana ni nyinshi, Imana ni nyinshi. Baragusaba usenge Imana, ariko wewe hamagara Yesu Kristo, kuko muri Kristo Yesu ni hari Imana y'ukuri.
Haleluya! Usipumbazwe na hayo.
Ntusamazwe n'ivyo.
Kwa hiyo unasikia huyu anaita Mungu, huyu anaita Bwana, yani ingine, yani ni kana kwamba unafikiri vinataka kufanana, sio vimoja.
Kumva uyu arahamagaye Imana, uyu arahamagaye Imana, uwundi ni nkaho wibaza ko bishaka gusa, ariko si kimwe.
Ukiita Mungu na mkuita Bwana ni wawili tofauti.
Niwahamagara Imana, niwahamagara Uhoraho, ni abantu batandukanye.
Sijui kama unasikia.
Sinzi ko uriko uravyumva.
Wanapotaka kuita Mungu lazima pawe jina la kwanza mbele, Bwana Mungu.
Bashatse guhamagara Imana, ni ngombwa haba izina ritangura, Uhoraho Imana.
Tuko pamoja? Ndio linaanza.
Niryo ritangura.
Lakini ukisema tu Mungu, oh, umeomba Mungu mwingine huyo.
Atangiye kuvuga Imana, Imana, uzoba uriko urasenga izindi mana.
Ndio maana hata mtu akija asa ndashaka kusengera Imana, nataka kukuombea, maana yo mwijuru.
Nico gituma n'umuntu niyaza ati: "Nataka nikuombee Mungu wa mbinguni."
Ukiona anatia hata mkono juu yako, toa huyo mkono.
Ubonye ashize n'ukuboko kwawe, anaanza
Analeta mkono na kuombea, ile anakuja namna hii, anatia mkono, maana yo mwijuru, mwanangu sikubali, hebu ukimue to, tena pana polepole kwa nguvu tu, tupa kule mbali, tupa mbali.
ati: "Mungu wa mbinguni." Ati: "Shira kure, abashaka kukwica."
Anataka kukuua huyo. Anayekuombea hata akisema lazima aanze na jina la Bwana.
Ariko ugusengera naho yovuga, ni ngombwa atangure n'izina ry'Uhoraho.
Tuko pamoja?
Amen.
Lakini ulimwengu wa leo watu wamezubaa, walokole ni kama wametekwa nyara, ni kama wameshikwa mateka, hawajui kutofautisha.
Ariko isi ya none abantu basamaye, abantu ni nk'aho bafashwe mpiri, ni nk'aho bafashwe mpiri, ntibazi gutandukanya.
Ijapokuwa tulipewa roho ya kupambanua roho.
Naho twahawe kandi twahawe impwemu yo guserangura impwemu.
Sijui kama mnaelewa hicho kitu. Tulipewa roho ya kupambanua roho.
Twahawe mpwemu yo guseranura, yo guserangura impwemu.
Tuko pamoja? Jamani, tuko wote?
Ndiyo.
Lazima ujue kuzitofautisha.
Ni ngombwa rero umenye kuzisobanura.
Akija na
Niyaza.
Kama ukimheshimu unashindwa kupiga mkono, ukiheshimu unajitokea unajiendea pembeni, abaki anaombea hewa.
Umubashe uce wigira asigara asengera umuyaga, ntaze kukuroga.
Sija kakuroga. Lakini walokole viko vingi vinawaua nguvu za kiroho na hawajui sababu.
Ariko abakijijwe hariho byinshi bibica mu buryo bw'impwemu ntibamenye impamvu.
Kumbe wengine wanajiroga wenyewe.
Abandi bariroga bonyene.
Utakubalije mtu amuite Mungu akuombee, anyoshe mkono juu yako, na Biblia imeisha kuwa wazi, ikasema wazi, hakuna jina lingine wanadamu lipasao wao kuokolewa kwalo, ni jina la Yesu Kristo.
Wokwemera gute umuntu ahamagara Imana agusengere, azamura ikiganza hejuru yawe, na Bibiliya yamaze kuba yuguruye ikavuga ku mugaragaro nta rindi abana b'abantu bahawe bakwiye gukirizwamo atari izina rya Yesu Kristo.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Hakuna, ni jina la Yesu peke yake tumepewa, hatuna lingine.
Nta rindi, ni izina rya Yesu gusa twahawe, nta rindi zina.
Sasa mtu anakujia na lingine jina,
Umuntu akaza rero azanye irindi zina,
na hasa unaona na wengine wanatia na kubibambazi manyumba yao, amazina y'Imana ndiyo yako hapo.
n'abandi bagashira rero ku mpome majina ya Mungu ari ngaho,
Anakwambia hivi, anakupa na mstari, anakwambia hivi.
akaguha n'umurongo, akaguha n'umurongo.
Wewe ukiona hivyo mwambie ondoa hayo, alishapitwa na wakati.
Urashobora kumubwira ati ivyo bikure vyarataye igihe.
Ni muujiza mtu alifanyiwa,
Ni igitangaza umuntu aba yakorewe, yakorewe igitangaza ahantu kanaka, akaca avuga ati vy'ukuri naho Imana irambona.
alitendewa muujiza mahali, akasema hakika na hapa Mungu ananiona. Sasa yeye ameita hilo jina na hapa Mungu ananiona, wewe unafika kusema ndio jina la Mungu.
We yahamagaye iryo zina ati no ngaho Imana irambona, wowe ukaca uvuga ati niryo zina ry'Imana.
Unasikia hayo mambo kweli ni yenyewe?
Wumva ivyo bintu nivyo.
Unasikia hayo mambo ni yenyewe? Hivi binadamu ukisema majina ya Mungu, kuna binadamu anaweza kayaweza kweli?
Ubu abana b'abantu bavuze amazina y'Imana, hari umwana w'umuntu ashobora kuyashobora?
Jamani, tunaweza tukaweza kuhesabu majina ya Mungu tukaweza?
Oya, hapana.
Tunaweza kweli?
Mbega turabishobora guharura amazina y'Imana?
Utaweza wapi?
Ntavyo, nivyo ntiwobishobora.
Utaweza wapi? Upana wake unazidi dunia yote.
Ubwaguke bwiwe buraruta isi yose.
Ni jina gani utakalompa?
Ni izina rihe ushobora kumuha?
Utamuita nani?
Urashobora kumuhamagara nde?
Nani?
Inde?
Haiwezekani.
Ntibishoboka.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sikia mwenda mbinguni.
Umviriza wowe uja mu ijuru.
Ndipo Eliya akaanza kuomba, Bwana, yeye wala hakutumia majina yale yote.
Niho rero Eliya yatangiye gusenga ati Uhoraho, ntiyakoresheje ry'amazina, ati Uhoraho,
E Bwana, ijulikane leo ya kwamba unarudisha mioyo ya watoto wako Israeli,
ati bimenyekane uyu munsi kugaruye imitima y'abana b'Abayisiraheli, nanje umukozi wawe
na mimi mtumishi wako nimekuja nirudishe mioyo ya watoto wako.
naje kugira ngo ngarure imitima y'abana bawe.
Akaomba kadiri alivyoomba. Ukisoma maandiko utayapata hayo
Asenga, niwasoma urabisangamo.
alivyoomba.
Amaze gusenga
Angali tu kwenye maneno machache ya mwanzoni tu, moto karipuka hapo hapo, puu!
akiri mu majambo makeya atangura, umuriro uraza
Tuko pamoja. Watu wote wakashtuka, karudi nyuma, kila mtu anakimbia kivyake.
Abantu bose barakanguka, umuntu wese ariruka.
Ni mambo ya ajabu.
Ati ni iby'igitangaza.
Wakasikia sasa ukali wa moto sasa uko na, yani kama moto kama volcan, kama volcan, ukaanza kuyaramba yale maji kwanza pembeni, ukayaramba yale maji yote ya pembeni, ukayamaliza, ukafata zile kuni ukamaliza, ukafata ile zabihu ukamaliza, kila kitu ukamaliza.
Baca bumva ukururumba k'umuriro, barumva ukururumba k'umuriro nka volcan. Urarya amazi yose, urarya amazi yose, urayaheza, ufata zirya nkwi, uraheza, ufata kiriya kimazi, ikintu cyose.
Eliya akasema wakamateni wote,
Eliya akavuga ati rero nimubafate bose, ati ntihacoroke n'umwe, bose barabafata, ati tubatware hariya ku mugezi, baja kubakerererayo, bose barabakerera.
asiponyoke hata mmoja. Wakawashika wote, kaambia tuwapelekeni majini, tuwachinje wote. Wakachinjwa wote. Bwana Yesu atusaidie kujua nyakati.
Mwami Yesu adufashe kumenya ibihe.
Sasa muda ambao Yesu ametuambia,
Umwanya rero Yesu yatubariye, uwo ni Eliya.
huyo ni Eliya. Yesu akatupa picha kamili,
Yesu aduha ishusho yuzuye, aravuga ati yagiye mu gitondo,
akasema alikwenda asubuhi, asubuhi akapatana na watu kufanya kazi shambani mwake.
mu gitondo ahura n'abakozi kugira bamukorere mu murima wiwe.
Walivyopatana kufanya kazi,
Bamaze kwemerana gukora, batangura imirimo.
wakaanza kazi, wamepatana dinari moja,
Bari bapatanye idinari imwe, bari bapatanye, batangura gukora.
wamepatana hapo, wakaanza kutumika. Yeye bwana wa shamba akaja saa 3, akaona shamba lingali mbali, akaenda kuleta wafanyakazi wengine, akawaleta katika shamba lake, wakatumika.
Umwami w'umurima acaraza saa 3, arabona umurima uracari kure, acagenda kuzana abandi bakozi, arabazana ku murima wiwe, barakora.
Alivyoona wanatumika,
Bamaze gukora,
Akaangalia kufika saa 6 kwenda kuangalia, akaona bado.
Hageze saa 6 bagiye kuraba, abona ntiharagera, ntaho barashika,
Bado wangali pale pale, hawajafika mbali.
baracyari kure.
Ilibidi saa 6 aende atafute wengine wafanya kazi, akaleta wengine tena, na wao wakatumika.
Byabaye ngombwa saa 6 aje kurondera abandi, acazana abandi, nabo barakora, nabo ariko arasuzuma imirimo.
Yeye kwa anachunguza kazi tu. Kufika kwenye saa 9 akaona bado panabakia sehemu.
Bashitse saa 9 abona ntiharagera, hasigaye gice.
Anazunguka, anaambia, anakutana na wengine saa 11.
Aragaruka aravuga ati aha, ahura n'abandi saa 11, ati mubwiye ni gute ko mwicaye aha?
Nyinyi vipi, mbona mnakaa hapa? Nimeenda kuchukua wafanyakazi kule nikawaleta,
Nagiye gufata abakozi hariya ndabazana,
nyinyi niliwaacha hapa hapa.
mwe nabasize ngaha, nagiye hariya nazanye abandi, mwebwe mukiri ngaho, nagiye ahandi nazanye abandi, mwebwe mukiri ngaho nyene, nagiye ahandi nzana abandi, mwebwe mukiri ngaho, ngenda ahandi nzana abandi, mwebwe mukiri harya nyene, ndagenda saa 9 nzana abandi, mwebwe muri aho nyene,
Nimeenda kule nimeleta wengine, ninyi mko hapa hapa. Nimeenda sehemu nimeleta wengine, ninyi mko hapa hapa. Nikaenda sehemu nikaleta wengine, ninyi mko hapa hapa. Nikaenda sehemu nikaleta wengine, ninyi mko hapa hapa. Nikaenda tena saa 9 nikaleta wengine, ninyi mko hapa hapa. Nikaenda saa 9:30, saa 10, ninyi mko hapa hapa.
saa 9:30 mwebwe muri aho nyene.
Je, uko nyuma tuko wote? Tuko wote jamani huko? Mbarikiwe na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama tuko wote mbarikiwe.
Nimba turi kumwe muhezagirwe.
Sasa mpaka saa hii ni saa 11.
Kugeza iyi saha ni saa 11, mwebwe mukiri ngaha.
Mwe mngali hapa hapa. Kwa nini hamkwenda kufanya kazi popote?
Kubera iki mutagiye gukora imirimo?
Sasa Bwana, tulikosa wa kutuajiri.
Ati twabuze uduha akazi.
Akasema mnaweza kwenda kwenye shamba langu la mizabibu?
Ati none murashobora kugenda ku murima wanje w'umuzabibu?
Akasema hakuna wasiwasi.
Ati nta kibazo.
Wakamfuata,
Baramukurikira,
akawapeleka shambani.
aca arabatwara mu murima.
Saa 11 wakatumika saa moja.
Saa 11 baca bakora isaha imwe, isaha imwe, igikorwa kiba kiraheze, igikorwa kiba kiraheze, baba barahejeje imirimo.
Saa moja tu kazi ikawa imeisha. Kazi ikawa imeisha. Wakamaliza kazi. Alikuwa na maana ya kutuambia.
Yarafise kutubwira.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Alikwenda akaona kazi ni nzito.
Yaragiye abona ibikorwa biraremereye.
Wakati wa Nuhu wakatumika, wakachoka, hawakufika popote.
Mu gihe cya Nowa barakora, bararuha, ntibashitse ahantu.
Ibrahimu akatumika, hakufika popote, hakufika popote.
Ibrahimu arakora, ntaho yashitse, ntaho yashitse.
Saa 3 ikawa imefika, akaenda akamtafuta Musa.
Saa 3 irarenganye, arondera Mose, Mose araza, Mose arakora, akora n'umuruho, ashika ahantu abona biragoye,
Musa akaja, Musa akatumika, akatumika kwa mchoko, akafika sehemu akaona ni ngumu mno, hali imekuwa nzito, kazi nzito.
akazi kararemereye, aca arakora Mose, Mose arabandanya kugeza saa 6, umuruho udasanzwe, akazi ntigahere, akazi ntigahere.
Akatumika Musa, akaendelea mpaka saa 6, mchoko mwingi, kazi haiishi, kazi haiishi. Musa akapumzika.
Mose araruhuka, umwami ahamagara Yosuwa, Yosuwa arakora n'umwete udasanzwe, arakashishikara kugeza hagira hagere saa 9.
Bwana akamwita Joshua. Joshua akatumika kwa bidii nyingi, akaendelea mpaka muda anataka kufika saa 9. Bwana akaambia no, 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 no.
Ati oya, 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 ati oya, akazi ntikarahera.
Akaambia Bwana no, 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 kazi haijaisha. Akalisimamisha jua ili sifiki jioni hajamaliza kazi, na yeye kazi ya kuimaliza.
Ahagarika izuba kugira ntihagere ku mugoroba ataraheza imirimo. Nawe akazi ntiyagaheza.
Akamuita Daudi.
Ahamagara Dawidi, Dawidi arakora, n'aba Eliya n'abandi ba Elisha barakora, ibihe bigoye barakora n'umwete, ariko ntaho bashitse, ntaho bashitse,
Daudi akatumika, na wakina Elia wakatumika, wakina Elisha wakatumika, mida mizito wakatumika kwa bidii, lakini hawakufika popote, hawakufika popote, popote hawakufika.
ntaho bashitse.
Ilivyozidi saa 9 inataka kuingia zamu ya 4, Yesu mwenyewe akaingia uwanjani, akafanya kazi, akatumika kwa mchoko mwingi sana, mwingi wa kutosha.
Hamaze kurengana saa 9 bagira binjire ku izamu rya kane, Yesu wenyene yinjira mu kibuga, nawe arakora, nawe arakora mu muruho mwinshi udasanzwe, mu muriho ukomeye, ariko hamwe n'ivyo abona igikorwa kiraremereye, aravuga ati oya, igikorwa kiraremereye, ntikirahera.
Hata hivyo akaona kazi ni nzito, akasema no, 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 hii kazi ni nzito, haijaisha bado. Akatafuta, akaenda naita, akamwita Petro, kamwita Yohana, kamwita Yakobo, kaita na wengine na wengine na wengine na wengine, njooni, njooni katika shamba langu.
Ararondera, agenda ahamagara Petero, ahamagara Yohana, ahamagara Yakobo, ahamagara n'abandi n'abandi, ati nimuze, nimuze mu Wanje kubera ndabona ko haracyasigaye, haracyasigaye ibikorwa, nabo barakora, nabo barakora, barakorana umwete kugeza saa 11 n'iminota ingahe, ati igikorwa kiracyakomeye, ati ni ngombwa ninjire n'abanyinjizemo n'abanyamahanga.
kwa sababu ninaona bado kabisa, bado. Nao wakatumika, wakatumika, wakafanya bidii mpaka saa 11 na dakika kadhaa. Sasa bado kazi ingali nzito. Hapa lazima niingize watu wa mataifa. Ndio pale alisema nendeni sehemu zote, kusanyeni vilema, viwete, viziwi, wenye mikono vipande, wenye miguu vipande, wote, hata kama ana mguu kipande.
Niwe bavuze ati nimugende hose, nimwegeranye ibimuga, abacumbagira, intabona, abafise ibihi bose, n'ufise ukuguru gucitse.
Tuko pamoja? Hivi tuseme ukweli, hata kama mtu ana mguu kipande lakini ana mikono, si atalima?
Mbega iyo umuntu afise ukuguru, afise amaboko abiri ntarima?
Tuko pamoja? Hata kama hana miguu yote imekatwa, anajivuta chini, si anaweza hata kukongoa majani buchache?
Naho atagira amaguru akagenda yikwega, ntashobora no gukangaza ivyatsi?
Si inawezekana?
Birashoboka.
Hivi kilema hawezi kwenda pale, hana mikono, hana miguu yote na hana mkono mmoja, si anaweza kung'oa tu majani tudogo?
Mbega ikimuga adafise amaguru, amaboko, ntashobora gukuraho n'utwatsi na dukeya?
Wanaweza hao wote.
Barashoboye.
Wale wote vilema akawaita shambani.
Bariya bose ibimuga bose arabahamagara mu murima, ni wowe nuriya nuriya na jewe.
Ndio wewe, yule, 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 yule na mimi.
Haleluya, amen.
Bwana Yesu atusaidie. Ndivyo alivyomwambia Petro.
Niko yabwiye Petero ati Petro haguruka, fata urye.
Akamwambia Petro, inuka, chukua ule. Akasema, Bwana hapana, siwezi kula.
Ati oya jewe sinjya, ati ibi birahumanye, ati ndarya ibintu imiserebani, ati norya gute ibitangagurirwa, ati norya gute ibikere, ati icyo nahumanuye we ntuvyite ibihumanye, warajejwe, warahumanuwe n'umwami.
Hizi ni najisi. Nitakulaje mijusi mimi? Nitaanzaje kula matande tande mimi? Vyura nitakulaje chura? Akamwambia, venye mimi nimetakasa, usiviiti najisi. Umetakaswa na Bwana, hauwezi kuwa najisi tena. Haleluya.
Haleluya, asante Yesu.
Sikia wewe unayenisikia na wewe unayeniangalia, yanakuhusu pia.
Umviriza wewe nawe wundaba, ivyo birakuraba.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Wakaitwa sasa, na muda tulioupewa sisi tuna saa moja peke yake.
Barahamagagwa. N'igihe rero twahawe twebwe dufise isaha imwe gusa.
Tuko pamoja?
Amen.
Na hiyo saa moja
N'iyo saha imwe
tayari iko kwenye kuisha. Ndio maana pale panaandikwa areshe.
iriko iragenda irahera. Nico gituma hajya handitswe areshe, areshe, ati ikoraniro.
Tuko pamoja? Yaani areshe, yaani mkusanyiko. Nataka uelewe vizuri.
Shaka kutahura neza ikoraniro ry'umuvyuro w'impwemu w'isaha ya nyuma.
Mkusanyiko wa uamsho wa kiroho wa saa ya mwisho. Ni saa moja imesalia.
Ni isaha imwe isigaye, ni isaha imwe isigaye, kandi niyo saha ntigikwiye, hasigaye iminota, hasigaye iminota mike.
Ni saa moja. Na hiyo saa sasa haienei tena. Tunabakiza bumadakika, vidakika vichache tu. Ndio maana tunatumika dakika za mwisho.
Nico gituma turiko turakora ku minota ya nyuma, turiko turaheraheza ibihe, hanyuma ishengero riduzwe.
Tuko tunamalizia nyakati, halafu kanisa linyakuliwe. Bwana Yesu atusaidie. Ni hapo waliotutangulia watashangaa.
Amen. Naho rero abatwitangiye bazotangara.
Wakina Nuhu, wengi waliotutangulia, wakina Enoke, wakina Musa, wakina Daudi na wengine na wengine, watakapoona sisi tumekaribishwa kama bibi harusi, sema Bwana, sisi tumetumika toka asubuhi mpaka saa 11.
Ba Nowa benshi batwitangiye, ba Enoke, ba Mose, ba Dawidi n'abandi n'abandi, nibamara kubona natwe tuhawe kaze nk'abageni, bazovuga ati mwami, twebwe twakoze kuva mu gitondo kugeza saa 11,
Saa 11.
kugeza saa 11.
Halafu hawa unawafanyia karamu kubwa namna hii.
Hanyuma abo bagiriye umunsi mukuru ungana gutya.
Bwana ametupa picha nyingi za ajabu.
Oh, mwami yaduhaye uturorero twinshi, avuga inkuru z'abana babiri, byose arabivuga,
Kasema habari za watoto wawili, yote kayazungumza. Kasema huyu ni bibi harusi.
ati abana bageni
Yaani tunakaribishwa, tunakuwa hii, tunaandaliwa viti vya karamu.
tuzohabwa kazi. Turiko turategurwa, turiko turategurirwa intebe z'umunsi mukuru, imeza ndende, hanyuma abatoranijwe bazoza, ba Dawidi bazoza, ba Moize baze, ba Eliya baze, ba Elisha baze, ba Sulemani baze, ba Salomo, ba Daniyeli bazoba bari ngaho, ba Azariya bazoba bari ngaho, ba Ananiya bazoba bari ngaho, bose ba Malaki, oh, ba Yesaya bose bazoba bari ngaho.
Viti vya karamu vimeandaliwa, meza ndefu. Halafu wainvite wanakuja. Kina Daudi wanakuja, kina Musa wanakuja, wakina Elia wanakuja, wakina Elisha wanakuja, wote wakina Sulemani watakuwepo hapo, wakina Danieli watakuwepo hapo, wakina Azaria watakuwepo, wakina Anania watakuwepo, wote watakuwepo, wakina Malaki wote, wote wakina Isaya watakuwepo hapo, watakuwepo. Tuseme nani, wako wengi wengi wengi, wote na wengine majina na wote utajazia,
Oh, bariho benshi benshi, n'abandi amazina uruzuza, bose bazoba bari ngaho, ariko bazoba ari abatumire.
wote watakuwa, lakini ni wainvite. Tuko pamoja? Niulize swali, nataka kujua
Amen. Mbaze ikibazo,
Kwenye ukumbi wa sherehe ya harusi,
Mbega umunsi mukuru w'ubukwe,
niulize swali.
Mbaze ikibazo.
Ni bwana harusi na bibi harusi wanakuja mbele au ni waalikwa?
Abageni nibo baza imbere canke abatumiwe?
Ni waalikwa ndio wanakuja mbele.
N'abatumiwe.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kwa hiyo watapewa viti wale wote, Halafu wanajiuliza nini kinaenda kutokea?
Bazohabwa intebe bariya bose. Bace bibaza niki kigira kibe?
Nini kinaenda kutokea?
Niki kigira kibe?
Wanaona bibi harusi anakuja amevikwa tofauti.
Bace babona umugeni aje yambaye ibidasanzwe.
Alafu tunaongozwa na malaika.
Oh, turongorwa n'abamarayika.
Tunaongozwa na malaika.
Turongorwa n'abamarayika.
Wakati huyo eti tutaona macho uso kwa macho kwa macho.
Muri ico gihe ngo tuzobona amaso ku maso.
Unafika unaona, unasema kiti changu kile kina jina langu jipya.
Ugashika ubona, ukavuga ati intebe yanje ngiya kiri ku izina ryanje.
Unafika unaenda kwenye kiti chako na kiona kiti changu na kina jina jipya.
Ugaca ugenda ku ntebe yawe, ukicara ku ntebe yawe, gifite izina ryawe rishasha.
Hapa ni mimi hapa. Unafika pale unakaa.
Ukavuga ati aha ni jewe. Ukishika ukicara.
Unasema haleluya, nimeshinda mimi.
Ukavuga haleluya, nanesheje, nanesheje.
Nimeshinda. Sio vyepesi mwenda mbinguni.
Ntabwo vyoroshe wewe uja mu ijuru, ni intambara.
Ni vita. Sio vyepesi.
Ntabwo vyoroshe, ni intambara.
Ni vita. Sasa unakuja kuona sisi wote tunakaa.
Ukaca ubona twese turicaye, umugeni araje, umukwe araje ati kaze abageni banje, kaze abageni.
Bwana harusi anakuja. Sasa karibuni bibi harusi wangu. Karibuni. Watu wengine wanasema, wanashangaa, hawa mbona ni wa mwisho mwisho hawa?
Abandi bagatangara ati none ko bari abanyuma, twe twakoze mu izuba rikomeye, amasaha saa 3 izuba rikaze, saa 6 hari inyota y'amazi, tubandanya mu zuba rikaze, twaciye itiro,
Sisi tumetumika jua kali. Saa 3 jua kali, saa 6 kiu ya maji. Tumeendelea na jua kali, tumekata mausingizi, lakini hawatumika saa moja tu, halafu hao ndio unawakaribisha, halafu ndio wanapewa hii.
ariko abo bakoze isaha imwe gusa, hanyuma ari bo bahawe kaze, hanyuma bahabwa ibi.
Sema ndio.
Ati yego, Mwami w'ubugingo atagira nkunzi azobazanira isinema, abereke.
Bwana wa uzima ambaye hana upendeleo atawaletea sinema, anawaonesha. Angalieni nyakati mwe mlitumika, angalieni mlipata Roho Mtakatifu kilaini tu.
Raba ibihe mwebwe mwakoze, raba mwaronse Mpwemu Yera vyoroshe, nimubona?
Hamuoni nyinyi? Daudi huoni?
Raba Dawudi, raba ingene wujujwe Mpwemu vyoroshe.
Huoni jinsi ulivyojazwa Roho kirahisi tu? Unaona Ibrahimu, unaona yaliyotendeka?
Urabona Ibrahimu, urabona ibyabaye, urabona ibi vyose,
Unaona haya yote? Unaona hii yote?
urabona ibi.
Si tulikuahidi Ibrahimu
Ntitwagusezeraniye Ibrahimu yuko amahanga yose uzovyara abana benshi?
ya kwamba mataifa yote utazaa watoto wengi? Njoo sasa na wewe kiti chako hichi, wewe kama baba wa hawa wote, ana kiti chake special hapo.
Ngo nawe urabe intebe yawe ngiyi, nka se w'aba bose, afise intebe yiwe ngaha.
Halafu na wengine wanaambiwa, mnaona, njooni sasa muangalie.
Hanyuma n'abandi babwirwe ati murabona, ati nimuze murabe.
Wanaonesha sasa wakati wa wewe na mimi, huu muda tuko tunatumika huu.
Bace berekana igihe cyawe na jewe turiko turakora.
Angalia, wanaona jini linakuja limevaa mwili wa kibinadamu, linavaa mwili wa kibinadamu, linakuja linatembea na wewe.
Raba babone amajini aza yambaye umubiri w'umwana w'umuntu, yambaye umubiri rikaza rigendana na wewe, rikagenda rikura Mwami Yesu shimwe ashimwe.
Anambia Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, amina, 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 amina. Unafika mbele unasema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ati mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu.
Wanaambia unaona,
Urabona ibihe bakozemo, urabona ibihe bigoye, bariko baragendana n'amajini kandi batabizi, kandi si ibyo gusa, urabona ukuntu mu isi y'impwemu ni ho banesha, bakabona ingene Satani aza
unaona nyakati ngumu, wanatembea na majini na hawajui, na isitoshi wao unaona gisi walivyo ni katika ulimwengu wa roho tu wanashinda. Wanaona gisi gani Ibilisi anakuja, amekuja na kitu, anakuja na kitu, ameleta waya namna hii, anamweka taa shingoni, anamvuta hivi, anaijitoa kwa nguvu, toa kwa jina la Yesu, anakiwa inatoka.
akazana ikintu akamukwega, akamukwega, kura ku nguvu, akakura mu izina rya Yesu.
Sasa unaona hiyo wanavyopigana vita, unaona inawezekana, unayaona hayo,
Ati urabona ivyo ingene bagwanye intambara, urabona ivyo ingene vyagenze, urabona iyo ntambara bagwanye, urabona mbega biroroshe.
unaona hiyo vita wanapigana, unaona ni vyepesi. Unaona gisi majini, mizimu, mikuri inakukusanyikia, hauioni yenyewe inakuona, lakini wewe unakemea tu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Amajini, imizimu n'imikuru bikakwega, bikakuza, bikakugwanya, wowe utabibona ariko bikananira. Mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu.
Wanakutupia panga, linakupiga, unaanza kukemea kwa jina, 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 jina.
Akagutera umwambi, ugakemea mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu.
Ikitoka unapata tena nguvu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Bivuyemo ukarongera inkomezi, ugakemea mu izina rya Yesu.
Unaambia, je, mnaona wakati wametumika?
Ati urabona, murabona igihe bakoze,
Kumbe ndo wakati huu, ndo ule wakati wa mwisho.
Ati nico gihe, nico cya gihe cy'iherezo.
Ibrahimu anasema Mungu, Yesu wangu we, ndo ule wakati nilikuwa ninasema nataka na mimi niuone.
Ibrahimu avuga ati Yesu wanje, ati nico cya gihe nanje nifuza kukibona, kumbe nticari igihe coro, sinari nzi ibyo ndiko ndasaba, kumbe nico gihe,
Kumbe haukuwa sikuwa najua venye naomba. Kumbe ndio huyu wakati wakina Ana, nabii mke anaangalia.
igihe cy'aba Ana n'umuhanuzi,
Nabii mke Ana anaangalia,
igihe cy'abana umuhanuzi w'umugore aravuga ati nico gihe bari babaye
anasema Mungu, kumbe ndo wakati wa maisha. Wanaangalia kina Simeoni,
ba Simeyoni nabo, ati nico gihe nahanuye, ati nuko bimeze.
ndio kile kipindi nilitabiri, kumbe ndo hivi. Wewe sio watu wa kawaida hawa, ni kweli.
Si abantu basanzwe, ukaca ubone ko ufise iyindi shusho itandukanye, iyindi shusho itandukanye wowe wakijijwe ntabwo bisanzwe.
Unaonekana kuna picha nyingine tofauti tofauti, mlokole, sio vya kawaida. Wanafika wanasema wana haki.
Bakavuga ati by'ukuri barabibereye, umunezero ukacubuzura bose, bakanezerwa hamwe natwe turabageni.
Sasa furaha inawajaa wote, wanafurahia pamoja na sisi bibi harusi. Haleluya.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Nasema achia, nasema achia, nasema achia. Ninaamuru ewe kuzimu, hauna mamlaka ya kujenga nyumba kwenye moyo wa mtu huyu, huna mamlaka ya kuweka makazi kwenye mwili wake, kwa mamlaka.